Hivi vichwa tunakwenda napo, inapohitaji mkwaju tunaweka mkwaju.
Ala. Bana, mikwaju inatembea huko. Sawa sawa. Una muda mrefu na hii kwaya, si ndio?
Na muda mrefu.
Kutokea kule Mwenge uko na kwaya mpaka hapa Kimara uko na kwaya.
Ndio. Ndio.
Labda una kitu gani ambacho unatamani kuwaambia watu kuhusiana na Kristo Kwaya, ikiwa kama wewe ndo legend ndani ya kwaya? Unawaambia nini? Waambie wale pale.
Nataka kuambia wasiwe na wasiwasi na Kristo Kwaya.
Okay.
Wasiwe na wasiwasi na huduma ya Kristo Kwaya. Sisi tumejipanga, tuko tayari na tunaweza.
Sawa sawa.
Kazi tunaiweza ya kuimba na kucheza.
Okay. Sasa mamangu, kwa nini ulichagua kuimba kwaya na usifanye huduma nyingine?
Nilipenda kuimba kwaya. Kwanza umri wangu unahitaji mazoezi.
Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kwaya unapata na muda wa kufanya mazoezi.
Yes.
Hebu tuonyeshe show kidogo, cheza tu kitu chochote. Wewe cheza mama, cheza. Cheza mama, cheza. Cheza mama, cheza. Oh, cheza mama, cheza. Cheza mama. Haya haya, asante sana. Mama uko vizuri, mama uko vizuri. Jamani, mama si uko fiti jamani? Uko vizuri. Na mama mwingine huyo hapa, wakuone tumalizane bana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Mwambie jina lako basi watu wakufahamu.
Naitwa jina langu Christopher Atanas.
Wewe una muda gani humu ndani?
Nina miaka 4.
Miaka 4. Na wewe ni mkongwe.
Amina.
Okay, zimepita nyimbo nyingi sana hapa na bado mnaendelea kurekodi nyingine nzuri.
Amina.
Wewe unapenda wimbo gani katika zote zilizorekodiwa?
Naupenda ngome.
Ngome. Kwa nini unapenda wimbo wa Ngome?
Wimbo wa ngome naupenda kwa sababu ngome inafungua.
Wow.
Ngome inawezesha.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ngome ni, yani ipo ngome imara. Kwa hiyo hata kutoka kwangu nyumbani kufika kwangu hapa, yani na amani ya ngome.
Safi sana. Mimi nimefurahi kukuona bado upo na unafanya mambo makubwa.
Amina.
Asante sana. Na hiyo ngome tutamaliza nayo hapa.
Amina.
Tujipange na ngome. Okay, mtazamaji, hawa ndio Kristo Kwaya kwa uzuri sana, ambapo kama unawahitaji ukifika tu ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha utawaona vizuri sana. Sijajua utaratibu wa mitandao ya kijamii umekaaje.
Uko vizuri.
Okay. Kama Kristo Kwaya tunawapata YouTube, Facebook, Instagram.
Kwenye zote hizo tupo, kwenye hizo akaunti zetu tunazo katika mtandao wa YouTube, alafu ukija Instagram, Facebook, kote huko tupo.
Okay. Okay. Jina hili la Kristo Kwaya
Kristo kwa hiyo K.
ni K.
Yes.
Alafu kwenye kwaya sio ile choiri. Kwaya, kwaya ya Kiswahili.
Kwaya yenyewe.
Aha. Sio choiri mtazamaji, sio choiri, ni kwaya. Hatari sana. Mimi nimemaliza bana, exclusive interview na hii team kubwa kabisa Kristo Kwaya. Jamani niwakumbushe wana wimbo mpya unaitwa Ng'ambo, wimbo mzuri sana, wimbo mkubwa sana. Mmesikia wameimba hapa, hatari kweli kweli. Lakini kubwa zaidi ukifika madhabahu ya Yesu utawaona vyema. Hapa tunaondoka nao na ngome, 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 mabibi mabwana. Naomba mlianzishe hilo ndo tunamaliza hivyo. Ngome, ngome.
Tuma ngomeni mwa Yesu. Ngome, ngome, tumo ngomeni mwa Yesu. Ngome,
Wewe
ngome, tumo ngomeni mwa Yesu.
hatari sana.
Ukitaka mtoto usihangaike. Ngome, tumo ngomeni mwa Yesu.
Jamani, jamani, asante sana. Jamani, humu kuna wakongwe, kuna wapya. Kwa hiyo ukisikia mwingine anatokea, huyo mpya, hivyo, lakini yote kwa yote hii ndo Kristo. Kristo Kwaya, mabibi na mabwana, tumemaliza kwa staili hiyo. Kwa kweli ni raha ndani ya roho. Mimi jamani, mimi Magupa mimi yamenishinda.
Nataka kuuliza swali, niambieni,